Dereva Jaspreet Chatthe anatarajiwa kuwa katika hali shwari kwenye awamu ya tano ya mbio za magari kule Eldoret hapo kesho. Jaspreet atawaongoza madereva 52 ambao waliruhusiwa kushiriki awamu ya Eldoret baada ya ukaguzi uliofanyika leo. Moses Wahisi anaarifu zaidi.
Madereva 52 watashiriki kwenye awamu ya tano ya mbio za magari nchini kule Eldoret. Hii ni baada ya magari yao kukaguliwa na kupewa vibali baada ya kuafikiana na sheria za mbio za magari nchini. Vitengo tofauti vinatarajiwa kuwapatia madereva changamoto kuu, huku kitengo almaarufu kama Nyaru Flospa kikitarajiwa kuwapa madereva hawa na wasaidizi wao tumbo joto.
It's going to be a big challenge for the drivers because what we are actually encountering is that there's a difference of 3,500 feet going down the hill and 3,000 feet going up the hill in just a range of 27 kilometers.
There's safety of the car, there's class eligibility, and many other small technical aspects.
Katika kitengo cha juu, Jaspreet Chatthe anatarajiwa kustadika huku akijaribu kuendeleza ustadi wake nchini dhidi ya Baldev Chaga na Ian Duncan. Kwenye ubingwa wa two-wheel drive, Leo Verase, Eric Bengi na Sami Nyori watapimana ugwiji, lakini cha msingi kule Eldoret ni umaarufu wa wasaidizi wa madereva hao.
It's going to be interesting tomorrow, especially in the first section. The first 16 kilometers is quite tricky, so we have to be really careful in order to be able to do the two loops in all the other sections.
Iwapo Jaspreet Chatthe atatua ushindi kule Eldoret, mshindani wake wa karibu Ian Duncan akiwa na alama 27 nyuma yake, atakuwa na kibarua kigumu akijaribu kuboresha matokeo yake. Moses Wahisi, KTN Michezo.